We watu wa Nyandarua, rada mazee, mbona mnaonyesha Kimani Ichung'wah siku mrefu mazee? Mtu alikuwa Alliance, nyi mnaweza mkuia mkali. Sasa bana, nimeona Kimani Ichung'wah, unajua of course hata nashangaa bana, hakuna majority leader kwa bunge, kumbe Kimani Ichung'wah kwa Mount Kenya. Nimemwona alikuwa huko hivyo pande za Nyandarua, unanipata? Alikuwa ameenda kwa company amri jeshi kwa hizi maraundi zenye amekuwa akipiga wapi? Huko pande za Mount Kenya. Lakini sasa leo watu huko hivyo pande za Nyandarua usikii saa mazee wameamua zi, wameamua zi. Bana, hiyo mbogi imeheckle from the word go mpaka time amepatia na microphone. Lakini sasa kama kuna kitu imenishtua ni kwani ase wa Nyandarua ni kama wanachagua wako na ngori na huyu na huyu na huyu. So for example, hawana ngori na amri jeshi ya Kibonga. Now that ngori in terms yangu yenye mimi naiweka ni terms ya kuheckle. Hawana ngori na amri jeshi ya Kibonga. Kimani Ichung'wah akichukua ndio tena na skyrocket. Akipeana microphone na nyamaza juu after vile alimaliza alipatia Nderitu Muriithi, huyo sasa ni chairman wa KRA. Yeye akabonga vizuri, hakuwa na mambo. Haya, Faith Gitau basi huyo ni women rep wao. Ye pia bana ameona siku mrefu, na mimi hata mahali penye niko nikiweza kuwa tu poa, lakini unajua majamani wa shameless. Juu Faith Gitau alai bilai watu watamwaibisha pale kwa ballot box. Mimi hata ningemwambia asisimame, lakini wacha asimame. Hata Kimani Ichung'wah nangoja sana kuona kama hii tour ya amri jeshi itafika pande za Kikuyu, ndio nijue kama Kikuyu amekasirika vizuri na huyu Kimani Ichung'wah ama namna gani. Juu unajua Kimani Ichung'wah kuna ile time ya Gachagua after ameimpeachiwa alikuwa mpaka anaongea mbaya kwa bunge akisemanga, oh, hawa watu wanatuambia ati tusiende nyumbani, kwani leo asubuhi nikikuja hapa nimetoka wapi na mimi sio mtu mwenye nimelala hapa hivi kwa bunge. So unajua akimake sentiments kama hizo bana, kwanza akiwa kwa floor of the house, watu wanashangaa mazee, hizi ni mambo gani bana zenye huyu jamaa anaweza kuwa anasema. Unajua pia Faith Gitau wakiwa na Gachagua, sorry, wakiwa na Kimani Ichung'wah, wote wawili walikuwanga mstari ya mbele kupiga ouster Gachagua. Lakini saa hizi vile tu Gachagua anasemanga mimi walinituma niende nyumbani, sasa ndio mimi hata nakaanga nyumbani ni kwa Mnyoro. Lakini sasa hao wenyewe kutoka wanitume nyumbani, hawaendangi nyumbani. Najua after leo mazee, although tunasema ase ni wa shameless, Kimani Ichung'wah bana anafaa kujifikiria sana, ajiulize, mimi nilikuwa people's favorite. Hebu imagine hawa watu huko hivyo Nyandarua hata hawaoni dimples. Okay, achani hiyo part. Yaani nyinyi mnapigia mtu mwenye ako na dimples ndu.
Watu wa Nyandarua mnaweza kuwa wajeuri sana. Nyinyi watu wa Nyandarua, nyinyi ni wajeuri sana. No we wa Madonyi mnamkataza oge kwa nini? Lakini nimeulizia nikasema, mkasema wanasema huko kwa ground kuwa hawakuwa wamepewa za Madonyi. Ile pesa walikuwa wamelipwa ilikuwa tu ya mtu mmoja tu kuongea, President William Ruto. Hiyo ndio tu 2,000 walikuwa wamepata, lakini za hawa wengine hawakuwa wamelipa. Inakaa huko biashara kamenoga. Nimesikia hata watu wa pikipiki saizi hawabebi. Hawabebi watu wa 100, 200. Wako full time job. Wanalipwa vizuri sana. Watu wa Nyandarua wamesema no, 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 no. It can't be that. Kimani Ichung'wah ukuje uongee na hujalipa. Ile pesa ilikuwa imeingia ni ya mtu mmoja tu, William Samoei Ruto. Huyo tu ndiye alikuwa amelipa pesa ya kuongea. Nyinyi wengine hamkuwa mmewalipa. So that's why wameambia Kimani Ichung'wah, keep quiet. Keep quiet. Keep quiet. Huwezi ongea huku mpaka ulipe. Next time Kimani Ichung'wah, make sure that ukikuja Mount Kenya hata share yako iko hapo ndani. Ndivyo watu wakusikize. Saizi wanalipwa
Kimani Ichung'wah ameshughulikiwa leo vizuri Nyandarua vile inafaa, arudishe meno ndani sasa. Kimani Ichung'wah, you are losing it. It started from Al Jazeera. Sasa saizi tunajua utapunguza mdomo na utapunguza kelele. Listen to the people of Nyandarua chanting at him.
Kimani ende! Kimani ende! Kimani ende! Ende, ende, ende! Kimani ende!
Tell me, tell me. Ichung'wah. Anyway, aluta, aluta. Sisi tuko ni
kuwasikiza.
Watu wa Nyandarua, nimewatolea kofia. Ati umesema ile 2,000 ilikuwa ya kusikiliza rais peke yake. Hawa wabunge wote wengine wakiongozwa na Kimani Kimanogo warudishe ujinga kwao. Amenifurahisha sana watu wa Nyandarua.
Unajua walikuwa wanafikiria 2,000 itatosha kusikiliza wote. Hawa watu hawajui sisi ni wanabiashara na tuko biashara. Hata kusikiliza. Wanafikiria tuko hapo kusikiza bure. Nyandarua umenifurahisha sana. Nginya mami wa ngoma. Mami wa ngoma mwamwira acoke na kũu na micere yake na mũtu. Na going forward hivyo ndivyo inafaa. Kiambu is the headquarter. Hata kama tutasikiliza rais sababu ya hiyo 2,000 yake ni sawa. Lakini hawa wengine kama hawajachoma, sisi tuko biashara. Watu wa nduthi wa mama ni kazi, pesa. Kama mtu hatachoma afikiria atakulia ile 2,000 ya rais, arudishwe kwao kwa nguvu.
Ati Kimani Ichung'wah anataka kuaddress watu wa Nyandarua by force, hata kumaliza sekunde 10. Yaani ilibidi mikutano zingine zenye president alienda huko Nyandarua wakaficha Kimani Ichung'wah, hakuonekana mahali popote. Lakini makosa after kuficha Kimani Ichung'wah kufika pale engineer, next target women rep Faith Gitau, Mwangi Kiunjuri fire. Bana, kama umekuwa tu MP Mount Kenya na umekuwa ukitukana Rigathi Gachagua, leo umeona dust. Unajua watu wajakuwa wakistudy hizi politics za Mount Kenya sana. Ukiangalia kama Laikipia, Mwangi Kiunjuri na women rep huko Jane Kagiri walikuwa heckled. The rest of the MPs watu wa Laikipia hawakuwa na shida nao hata kidogo. Ukienda ni Nyeri, only Mathira MP was heckled plus the Kieni MP. Wawili tu. Wengine watu huko hawana shida nao sana. Ikafika Nyandarua, Faith Gitau peke yake. Imagine Ruto alienda Olkarau, Kiaraho hata hakuwa heckled. Ruto akafika pale Kinangop kwenye Thuku hakuwa heckled. Ukiangalia hiyo trend inaendelea tu sana. All the leaders wamekuwa wakiongea kwa mkutano ya William Samoei Ruto. Anybody mwenye amai tukana Rigathi Gachagua hajakuwa spared, hajakuwa spared. Unajua MPs wengine walivote impeachment ya Gachagua akavote yes, lakini hawatukanangi Gachagua, hata wana shughuli, wako biashara zao. Lakini anybody mwenye amekuwa akitukana Gachagua kama Kimani Ichung'wah, Mwangi Kiunjuri, Faith Gitau na Jane Kagiri, Kale kajamaa ka Mathira sitakaje kataja jina hapo ni ka useless. MP wa Kieni pia useless, another useless being. Wanaoneshwa dust. Huko Meru hata MP wa Meru wananga shida na Gachagua. Unaona, isipokuwa kale Muruithania sijui na toko Ruto hakufika ajali akakaja nika AOB kwa serikali ya William Samoei Ruto. Lakini Nyandarua mumeona, huko Nyandarua wasikizagi mtu mwingine. Huko wanasikizanga tu watu wawili. Samidoh wao na John Methu. The rest ni irrelevant. Wasikize Samidoh akiwaimbia, Samidoh akiwaambia Rigathi wa Gachagua ni mũndũrũme. Alafu wasikize John Methu akiwaambia William Ruto alikuja akatudanganya hapa, akasema barabara hii itajengwa, akajenga ile damu ya pesa itajengwa. Na hajafanya. Watu wa Nyandarua, salute. Kesho tunaingia Embu. Headquarters ya Mount Kenya, tunaingia Embu kesho, headquarters ya Mount Kenya, huko ni HQ. Nasikia Ruto huko amefunga stage yenye ilifunguliwa 2015. Ameifunga ifungue kesho. Lakini Faith Gitau hapa anaanza kuforce ati kuongea. Ai, Kimani Ichung'wah alifichwa. Aliongea tu mkutano. Mwangi Kiunjuri aliruka tu kwa gari hivi kusema watu wa Nyandarua mlieka. Akarudishwa chini. Sekunde hadi kufika 5. Rudi ndani ya gari. Napenda hiyo ground, napenda hiyo.
Watu wa Nyandarua leo hawajatuangusha. Eh? Watu wa Nyandarua wameambia Kimani Ichung'wah toka. Kimani Ichung'wah amejaribu kuongea kaambiwa nyamaza, toka toka. Eh? Watu wa Nyandarua. Kimani Ichung'wah amejaribu kusema mimi siuzi yangu oga sijui nini vile anajipiganga kifua. Watu wakamwambia kuna Nyandarua toka. Yaani watu wa Nyandarua after kuchukua zile pesa wamepewa na hao watu bado wameenda wakaambia Kimani Ichung'wah toka. Ilikuwa strong message walikuwa wanatuma kwa Ruto. Wanamwambia wewe na maadvisors wako wa Mlima Kenya wanasema ni maadvisors kina Kimani Ichung'wah na wale wengine wote hatuwataki na mtaenda nyumbani 2027. Ilikuwa message watu wa Nyandarua walikuwa wanatuma kwa Ruto. Watu wa Nyandarua sio wajinga. Yes. Wamemwambia toke. Kimani Ichung'wah ametolewa mbio Nyandarua. Nyandarua hongera bwana.